Bana, mambo vipi? Kama kawa Designer Snake right here, na hii ni University Podcast. So kwa mara nyingine tena leo tunaonana katika University Podcast. So wewe ambaye huja subscribe, huja follow kula Instagram, huja follow TikTok pamoja na Audiomack, na kwa toka hapa kwenda kufollow University Podcast. Sababu tupo na mtu wa maana kabisa, tupo na mzee wa ndondi, unajua ngumi jiwe. Sasa upasi kukosa hii hapa. Bana, bwana toa mambo vipi?
Mambo poa.
Kama kawa.
Kama kawaida.
Na wanasema mlingoti chuma.
Bendera chuma.
Hiyo noma sana. Moja kati ya slogan ambayo watu wengi wanaitumia sana. Mara ya kwanza, kwanza inataka kujua hii idea ili neno ilikuwaje?
Mazoezini tu na kazi ninayofanya. Basi tu nasema wewe kweli bendera chuma, mlingoti chuma.
Mlingoti chuma.
Yeah.
Watu pia wameukubali sana. Moja ya msemo ambao yani kila ukipanda nani ulingoni lazima watu watie hilo hapo.
Ni kweli kabisa.
Ni kwa kiasi gani wa msemo unakutia hamasa ukiwa ulingoni pena watu ambao tunakushabikia pale wakiwa wanautamka kwanza, ni hamasa gani ambayo unaipata kutokana na huo msemo?
Slogan zipo nyingi. Umeona, lakini pia na appreciate watu walivyoikalili bendera chuma, mlingoti chuma. Na mimi pia wananipa moyo. Yeah, wananipa nguvu pia.
Wanakupa nguvu sana.
Yeah.
Kwanza nataka kwanza kupata mapambano yako matatu ambayo yani ukiyakumbuka unasema da, yani kwanza ulitumia akili nyingi sana kupambana. Nataka uyataje mapambano matatu ambayo anatazama saizi aseme da, kweli ile pambano lilikuwa ni pambano ambalo ni kali sana.
Pambano la kwanza nilicheza nchini Zambia. Nilicheza na bondia mmoja aitwa Mbia Kangu. Ya, nao nilishinda KO round ya 6. Lakini pia ilinipa vigumu sana mpaka kushinda.
La kwanza hilo.
Na pili pia nilichezaga na bondia mmoja ni Mkongo. Anaitwa Shimanga, si kitu kama hicho. Imenitoa kidogo. Kipambano nilikuwa nimevunjika mkono.
Da, noma sana.
Raundi ya kwanza na nikafanikiwa kushinda.
Da, kweli.
Na pambano la tatu naweza kusema la Dula.
Dula Mbabe.
Ile la mwisho ile la gari, kwa sababu sikuwahi kuanguka tangia nianze kupigana. Kwa hiyo ikawa ndo mara ya kwanza nimeanguka, kwa hiyo pia ilinistua.
Da, noma sana. Na moja kati ya pambano ambalo lilienda mjini sana ni lile.
Ni kweli kweli. Kibongo bongo hapa. Kwa Tanzania ile ndio trend.
Ile trend sana. Na ulijiandaa sana kuhusiana na ile pambano kwa sababu ilikuwa ni raundi ya pili, sababu ulijua mpinzani wangu atakuja. Noma sana.
Ni kweli.
Na niliangalia ilikuwa ni hatari sana ile pambano. Sawa, sasa hivi kuna mabondia wengi ambao wanakuja.
Ndiyo.
Na sasa hivi ushakuwa ni moja kati ya blaza sana katika mchezo wa ngumi.
Ndio.
Nataka unitajie mabondia watatu ambao kwa sasa kwako unasema hawa ni mabondia, yani ni mabondia wako bora watatu kwa sasa.
Wengi wapo ni wazuri. Hata tukizungumzia katika pambano ambao juzi walicheza Da boxing derby ile.
Da boxing.
Na bondia mmoja ambaye alishinda yule Juma Choki. Ni bondia mmoja ni mzuri sana sana.
Sogea sogea hapa kidogo.
Na kwa Morogoro pia. Mabondia wapo wengi wazuri. Yupo kuna Jamali Kunoga, anapenda kujiita Shaliboi. Yupo kuna mwingine anajiita Edgar naye Kiduku, anajiita Edgar Kiduku. Kwa hiyo ni mabondia ambao wazuri, lakini sema bado hawajapata fursa. Yaani mabondia pia wakali wakipewa nafasi.
Katika hao mabondia ambao wapo hapo uliowataja, hakuna bondia yoyote ambaye kashakupita katika mikono yako?
Shaliboi. Huyu Jamali Kunoga ndo ambaye yupo kwenye gym yangu mpaka sasa hivi.
Kwa unajivunia kijana wako.
Kabisa.
Anafanya mambo makubwa. Sana.
Kabisa.
Kama anakuangalia sasa hivi pale unamshauri kitu gani?
Afanye mazoezi, ngumi zina mwenyewe. Sio yeye tu, hata mabondia wengine. Watu wanatakiwa wajitume, wafanye mazoezi kwa sababu ngumi zina mwenyewe. Yeye anaweza akawa zaidi yangu. Hakuna namba, hamna namba moja daima siku zote.
Kweli, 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 kweli. Sasa hivi tumeona bwana bondia ambaye tunasema Hassan Mwakinyo, moja kati ya bondia na pia anafanya vizuri. Kuna mapambano mawili yali hakuchezwa, hakuingia ulingoni. Unafikiri anafeli wapi?
Hiyo swali ungemuuliza yeye. Mimi ningekuwa la kwangu ningekujibu. Siwezi jua anafeli wapi. Kwa hiyo swali ungemuuliza yeye zaidi, ningekujibu kwa sababu ndio anajua nini kilichomtokea.
Kweli, kweli. Sawa. Kwa hiyo huwezi kujibu hilo swali vizuri.
Kwa sababu sijui nini kilichomkwamisha. Ningejua ningekwambia.
Kweli. Sawa sawa.
Ndio.
Sasa hivi umekuwa ni mtu ambaye jamii pia inakufuatilia na watu wengi wanajifunza kupitia kwako. Unajiweka vipi na jamii ambayo inakuzunguka?
Mi simple life. Naishi maisha ya kawaida. Naishi maisha halisi. Sababu bwana. Kwa hiyo na ndio maana na show love sana na raia. Niko yani wenyewe wasema wenyewe wamesema humble, sijui humble.
Humble. Kizungu hicho.
Mimi bwana niko poa sana. Sababu bwana na sio kama naigiza au mavipi. Kwa hiyo mimi kunikuta ukaa kama hivi sasa hivi kwenye draft. Wenyewe mmekuja hapa, mimi kwanza kwenye draft. Nipo na wazee pale na vijana wenzangu, tunabadilisha mawazo, tunacheza, tunacheka. Umeona? Kwa hiyo ndio hivyo, ni mtu mmoja. Sina mambo mengi.
Hivi ukikaa katika hivyo vijiwe, kitu gani ambacho unajifunza sana kutokana na watu ambao unakuaga nao katika hizo sehemu?
Tunabadilishana vitu vingi, tunapeana madili. Umeona, tunaambizana mambo mengi mengi sana.
Nataka kujua vitu vitatu ambavyo unazingatia kabla hujaenda labda kwenye pambano ama kwenda kufanya mazoezi. Yaani kabla hujatoka, yani kwenda katika hizo vitu vile kama kwenda mazoezi ama gym.
Mazoezini kama unataka kwenda mazoezini, unajiandaa tu kama kawaida, unapotaka kwenda sijui labda kukimbia nini. Nguo zako unaenda mazoezini.
Nataka sasa vitu vitatu. Ukiachana kuna kujiandaa na nguo, kuna vitu vingine labda inaweza labda lazima uoge ama labda lazima usali ama lazima labda uchukue labda vitu fulani. Tunataka kujua ambaye anatazama sasa pale kupitia University.
Unakwenda mazoezini hamna mambo mengi. Sasa kama kuswali, unapofika muda wa kufanya ibada, iwe saa 7 iwe saa 10 unaswali, unaenda kufanya mazoezi. Kwa sababu Mungu yupo tu mpaka unaposema kwenye upo nijiandaa na mechi ndio ni swali ama vipi. Hapana, ile unapotaka kwenda mazoezini unajiandaa tu nguo zako za mazoezini unaenda. Hamnaga mambo mengi, sijui hivi sijui hivi, hapana. Ila unapofika muda wa ibada ni lazima nielekee msikitini ni swali, nikitoka msikitini naendelea na mambo yangu ya dunia mengine.
Kweli. Inaonekana ni moja kati ya mtu ambaye unapenda sana ibada. Ibada ndio kila kitu kwako.
Na mimi ni hivyo kwa sababu duniani hapa tunaishi muda mchache. Tuishi maisha ya milele. Kwa hiyo ndio maana wanasema washehe watuambia tukifa ndio kuna maisha ya milele. Kwa hiyo ndio maana sijui tujiandae, tuandae na maisha yetu ya kesho huko ambayo hatuyajui yakoje.
Kweli kwa kuna ya dunia na ya akhira wanasema wenyewe mashehe. Kwanza tulishia juzu ya ngapi?
Mimi nimesha juzu amma, sina elimu kubwa sana katika dini.
Lakini fresh nazo tunazikumbuka.
Ni ambazo nilizofanikiwa nasoma.
Unasoma. Ulikuwa na madrasa lakini ama ilikuwa ndo ile mpaka bakola enzi hizo?
Unajua sisi tumesoma vijijini. Kwa hiyo bakola ni kitu cha muhimu sana.
Kitu gani ulikuwa unakumbuka? Nataka nikukumbushe situation kidogo pale. Kitu gani ambacho ulikuwa unakumbuka kipindi upo unaenda madrasa pale? Kitu gani ambacho kikikumbuka da unasema kweli nilizingua?
Alisema kweli mimi nilikuwa mtulivu sana. Kwa hiyo sikutana na keka si shuleni ya madrasa. Nilikuwa mtu mmoja msikivu sana.
Ulikuwa ni mtu ambaye upo cool. Yaani utake mambo mengi. Ulikuwa unaogopa bakola nini?
Hapana, mimi mwenyewe tu ndivyo sasa, sio mtu wa makosa makosa. Ila ukifanya kosa unaadhibiwa.
Ya kweli. Sawa, tuna watoto wetu pia wanaenda madrasa.
Hiyo ni lazima kwa sababu maisha ya akhira ndo makubwa zaidi kuliko ya duniani.
Ya duniani. Sasa hivi umekuwa ni mtu ambaye unafahamika sana. Na watu wanakufuatilia kwa vitu vingi sana. Labda anataka kujua ni kitu gani ambacho ushae kukifanya au ushae kumfanyia mtu ukasema da kweli pia hapa nimefanya kitu Mwenyezi Mungu pia anaweza kuja kunilipa baadaye. Labda msaada wowote.
Vitu hivyo ni kawaida, Mungu anapokujalia kitu, sawa. Unatoa. Sawa. Unaweza kwenda kuona watoto mayatima. Vitu hivyo unafanya, lakini huwezi kukuta nimeposti picha ukaona katika ukurasa wangu wa Insta nimeposti. Na hata kuongea sema kwa sababu umeniuliza tu. Kwa hiyo nikifanya kitu changu ambacho nahitaji kwa sababu Mwenyezi Mungu wangu, Mwenyezi Mungu wanafanya kimya kimya. Ila sio kujionyesha mtandaoni.
Juzi manager Nyange aliulizwa kuna moja kati ya mahojiano, kuna ile toa kidu ile ilikuwa ni timu Kibwana na timu na timu Job. Na wakaulizwa pia vipi katika upande wa masumbwi inaweza kaja kutokea labda mkaamua na nyie mtengeneze kwa jina kama wanafanya timu Kibwana na timu Job.
Tuna uwezo wa kufanya.
Ushawahi kufikiria kufanya hivyo?
Tulishafikiriaga na Mandonga, ila mzito akaja akatuwai. Lakini sio kesi kwa sababu upande wapo upande mwingine, sisi tuko upande mwingine. Sasa tukafanya.
Kwa tutegemee labda lini kuona hicho kitu?
Hapana, paka tutapokaa vizuri, tutazungumza, basi inshallah jambo likiwepo basi mtaitwa, tutawaambia.
Da, sawa. Hapa nimekuja hapa kwako nimeona kuna picha ile, achana na hizi nyingine hizi. Kuna ile ambayo ipo kama ya katuni ile. Ile ulinunua ama kuna mtu alikupa kama zawadi? Maana tunajua watu wengi wanakuja.
Zote zimepewa kama zawadi, hamna nunua.
Zawadi zote zile.
Hiyo mtu kachora au kutumia mkono wake, japo kuna makosa kidogo, lakini nimeifurahia mikono yake na mwisho kwa kazi yako ni nzuri na nimeiweka.
Ah, kweli.
Na mimi next time anaweza kachora picha nzuri zaidi ya hiyo.
Na alivyokuletea ilikuwa uko wapi mpaka alikuletea au mama ilikuwa ni wapi?
Hapa hapa nyumbani.
Alikuja bana, mimi ni zawadi yako hii.
Ndio.
Na watu wana love sana ya kutosha. Kitu gani unajifunza kutokana na love ambazo zinakuletea labda jamii ambayo inakuzunguka? Na tunajua bila watu ambao wanakuzunguka wewe katika mchezo si kitu. Nataka kitu gani ambacho unajifunza kutokana na jamii ambayo inakuzunguka kama hivi?
Mimi nachoamini kwanza siku zote. Sawa bwana. Tu hawezi kuwatoa bila shabiki. Sawa bwana. Ndio maana siwezi mimi kumdharau mtu yoyote, kwa sababu hata kwa kipindi fulani kutoka katika mechi ya Dula, wengine sema ingia ndani kwenye gari bwana, ujifiche tu mpaka uingie Morogoro. Nikasema hapana, kuna watu wengine walikesha kuniombea dua. Kuna wengine licha kukesha wamekesha, wanakaa na angalia na wanatamani nishinde. Umeona? Sasa mtu kama utamlipa nini? Hauna cha kumlipa zaidi ya kushona hela hapo tu. Umeona, ni upendo. Kwa hiyo mimi naamini mpaka tunafanikiwa hivi, tunaendelea kupiga hatua. Si kwa nguvu zetu, ni kwa nguvu ya Mwenyezi Mungu na mashabiki wetu ambao wamejitolea kutupenda. Kwa hiyo ndio maana mimi kama mimi katika moja ya kitu ninachoheshimu, napenda sana kumheshimu mtu.
Sawa. Mchezo wa ngumi sasa unakuwa kwa kasi sana Tanzania, na moja kati ya watu ambao mmeukuza ni nyie sasa hivi ambao ni malejendi katika ngumi.
ndio
Kitu gani ambacho nashauri labda bodi ya ngumi, yani labda waongeze kitu fulani ama pia kitu gani kifanyike ili mchezo wetu uzidi kwenda mbali zaidi, kwa sababu sasa Tanzania ni moja kati ya nchi ambayo inatazamwa na mataifa mbalimbali. Mpira sasa hizi umeenda upo mbali, watu wanatazama watu wengi. Vipi katika mchezo wa ngumi, kitu gani ambaye ni mkubwa, kitu gani ambacho nashauri kwa uongozi wetu ambao upo?
Unajua mpaka sasa hivi ngumi zipofikia tofauti tupotokea huko.
Ilikuwa ni mbali sana.
Yaani kwenye hapa tulipo ni big surprise sana ulimwengu wa ngumi.
sana
Umeona yote tangia Azam TV imejikita katika boxing na boxing ndio imekuwa zaidi. Umeona ile kikubwa zaidi tunakuwa naipongeza Azam TV. Sawa, na nikiwa kama balozi wao kwa kufanya jambo kubwa sana kwanza sisi kutambulika na pia kuzidi kuibua vipaji mbalimbali, na pia chama cha ngumi pia inajitahidi kuzuia wale mapromota matapeli, mapromota babaifu wale. Zamani walikuwa masomo wako wengi, wagaragaji wako wengi, mtu anaenda anaumia. Hapo cha siku upate haki yako ya msingi. Kwa hiyo vitu vingi hivyo vilikuwa vinakwamisha sana mabondia, na ukiangalia katika mabondia wengi sana wakubwa na majina, sasa hivi wana kitu chochote cha msingi, wanabakia majina tu walikuwa fulani. Lakini sio kutokana na wao, kutokana na wengine na mapromota, na wengine pia kutokana na akili zao. Walikuwa wanatumia muda mwingi wakipata riziki wanaenda katika vitu vingine hivi na hivi na hivi, wapende kujiwekeza. Lakini pia mapromota asilimia kubwa sana zamani walikuwa wanachangia sana mabondia kurudi nyuma kimaendeleo.
Kwa ushauri wako ni upi hapo katika mabondia wenzako ambao wanatazama sasa University Podcast, lakini pia na raia ambao hawafahamu, wanajua hawajui kumbe kuna changamoto ya mapromota. Unashauri nini mabondia ambao wanatazama sasa hivi na uongozi ambao unatazama sasa pia kupitia University Podcast?
Uongozi kama uongozi iendelee kutenda wajibu, wasimwangalie huyu kwa sababu mtu fulani. Ushaona madi kwanza siku zote kiongozi mzuri ni yule ambaye anachukiwa. Kiongozi huwa hapendi. Kwa unajua anapenda unajua pia kuna shida. Umeona bwana, kwa hiyo waweke mikazo kwa promoter ambao wababaifu wao. Ushaona bwana, na mabondia pia kubwa zaidi ni kujituma tu. Hakuna lingine, kumwomba Mwenyezi Mungu kila mmoja imadi atimize ndoto zake Mungu pale alipompangia.
Sasa kutokana na hiyo issue ambayo ya mapromota, kabla sasa hivi kabla hujaifahamu kama unasema watu wengi walikuwa mapromota wanazingua katika, unakuta unaumia ulingoni, unakuja wanaleta chenga chenga. Kitu gani umejifunza kutokana na hizo issue ambazo zimekutokea before kabla ulikuwa hujafahamu hivyo vitu?
Wanakuambia ukimwona nyani kazeeka ujue kukwepa mishale mingi sana. Kwa hiyo tumeaso. Tunaposema tumeaso, tumeaso kweli. Unaona? Kwa hiyo changamoto ziko nyingi na tumekabiliana nazo. Na ndio maana naona mimi niko hapa. Kwa hiyo na hata mabondia wengine kama wanakutana na changamoto hizo pia naamini hazijaisha, zipo nyingi tu. Kwa hiyo nao wasikate tamaa. Wapambane nazo, basi Mungu atawajalia na ataona wataperform vizuri tu mbele baadaye.
Noma sana. Sawa, tunataka tujue kitu gani ambacho unajivunia kutoka kwa meneja Nyange.
Meneja yangu yule mimi ni zaidi ya meneja. Sasa yule ni my brother. Napenda kumuita boss fair. Yule bro katika maisha yangu ni ndugu yangu. Tumekutana katika mambo ya michezo, lakini ni mtu mmoja upendo wake siwezi kuuelezea, uelezeki. Na yani ukitaka kumzungumzia Nyange huwezi kumuelezea kiufupi, haelezeki. Katika upande wangu mimi binafsi, mimi ni familia. Ni familia sana. Yani tangia babangu amedenji, amefariki sawa, lakini amesimama kama mdingi. Na mimi namchukulia kama mzazi, na katika mtu ambaye kauli yake siipingi ni yule. Na nahisi nikipinga naweza nikapata lazi.
Akapotea kabisa.
Nikapotea kwa sababu ni mtu ambaye kanivumilia kwenye shida na tangu nimepanga sina kitu, sina baiskeli wala sina pa kulala. Lakini mpaka nimefanikiwa nipo na kwangu na vitu vingine kibao. Lakini yeye ni mtu mmoja ambaye kila gepo na kila hatua anapokuwepo nikigeuka nyuma namna hii namkuta. Unajua katika timu yangu mimi, timu Kiduku, tulikuwa tuna watu wengi karibia hata 15 hivi au 11. Na wengi nilipoyumba niliambia kwanza kabla nipo nao niambia yani tu wako kote tunakwenda wewe, sisi tupo na wewe. Hata ukianguka sisi tupo na wewe. Sio sisi tupo nyuma yako muda wote. Lakini siku moja nilipoanguka nilipogeuka namna hii, Nikakuta watu wawili tu.
hamna mtu.
Ibrahim Nyange na mwalimu wangu Paul Landa. Ushaona? Kwa hiyo wale ni watu ambao siwawezi kuwatupa na siwawezi na waheshimu katika maisha yangu. Hasa Bro Nyange na mwalimu wangu pia. Hivyo na mheshimu, na kwa sababu maisha mengi sana nimepitia ambayo yeye anajua, hakuna asichojua kuhusu Twaha. Yaani yeye ananijua mimi vizuri. Umeona kuliko unaweza kusikia maana mkitoa mtani uko hivi, uko hivi, uko hivi. Ukienda kumuuliza Nyange, yule pande atakwambia Twaha yuko hivi, yuko hivi, yuko hivi. Atakwambia ule ujue ni kweli. Kuliko ukaenda kusikiza mtaani labda mtu kaongea hivi au kaongea hivi, anaweza kaongea vizuri, kaongea vibaya. Lakini kweli kabisa wewe ndio unajua mimi jinsi nilivyo. Tukuwe na appreciate na Mungu ampe maisha marefu yenye baraka.
Da. Bana meneja Nyange, ushaomba maisha marefu sana. Sana na mkubwa. Sasa kwanza mara ya kwanza nataka kujua wewe na meneja Nyange mmekutana wapi?
Tulikutana gym. Tulikutana gym. Umeona bwana. Tulikutanaga gym kwa mazoezi. Na yeye mwenyewe pia akaniambia mdogo wangu jitahidi sana.
Upo vizuri.
Unajua eh? Unajitahidi sana katika boxing hivi na hivi, kwa sababu kuna pambano mmoja ashaye kunaona mimi nikicheza, mimi kipindi hicho simjui. Alishatabiri sana mtoto atafika mbali sana hivi na hivi. So unajua zile.
Alishaona mbali.
Na mwisho wa siku na mimi katikati nikaja nikasho kipindi hiko nipo kule Mipanga home. Nakumbuka kodi ilikuwa imekaribia kuisha. Sawa bwana. Kodi yangu imeisha. Nikajiuliza hapa niende kwa nani mimi nikapata hela kodi. Umeona nilikuwa na tablet langu moja kubwa. Nikaenda kila mtu nikimuuzia bwana hata 150,000, wakati kodi ninunuaga 300,000. Alafu bado jipya tu, kila mtu alikataa 150,000. Nikaenda paka kwa Nyange. Bro bwana na tablet bwana ili hapa ili. Na kwa hata bondi bro ni lazima tu 150,000 tu mimi nikalipe kodi. Bro naye akasema bwana hamna bwana. So unajua nikarudi kwa nikasema mimi pale ndo msaada wangu mwisho. Nikazunguka sana, nikazunguka sana, mwisho wa siku sasa Tatamani ndo kama leo ndo inabidi nilipe kodi. Na Fadhausi kipindi hicho nipo kule Fadhausi wa moto.
Yuko moto. Ah, no.
Na sijai tangia nikae kupitiza kodi ile, kwa naonaga tu demo za wapangaji wenzangu ambazo hawajai kulipa kodi.
Wala Kodi wanavyofanyiwa.
Wanavyoamshiwa. Si unajua? Kwa kichwa kiliumba sana. Mwisho wa siku nikasema bwana, subiri nikamwekea tanga ndugu bro. Tanga ndugu si unajua? Nikaenda kasema geti pale mimi kwenye duka yake mimi sitoki. Nikaenda paka pale kama mimi bro bwana, hamna bwana mimi hivi na hivi na hivi na hivi. Si unajua? Mimi sielewi. Kaka mwisho wa siku akaniambia usijali mdogo wangu.
Nakusupport.
Bwana chukua 150,000 hapa.
Hajachukua tablet yako wala
Tablet yako kaa nalo. Wewe kama ni ukweli kuna tata naletea. Unaona bwana? Kwa mwisho wa siku nishukuru sana Mungu. Nikaenda pale, nimeenda kibabe sana kwenye Fadhausi. Basi unajua nilichelewa tarehe, nilikuwa nimesahau nini. Nilikuwa nakumbuka vizuri kwa mchechafya. Nikamtia posho yake Fadhausi kibosi.
Ukaona vimba sasa.
Na mwisho wa siku na yeye bro akaja kuniamini kama mimi pia ni mtu sahihi. Nilipokuja kupataga hela. Sasa sikupelekaga 200,000, 150,000. Mimi nikampelekea 200,000.
Da.
Nikamwambia bro, hiyo 50 ulioniokoa, hujajua mimi nilikuwa katika mazingira gani siku hiyo.
Hiyo Da.
Nilikuwa katika mazingira magumu magumu sana katika maisha yangu. Na umeniokoa sana na yeye bro ndo akani appreciate, tukaendelea ndo mpaka hivi leo unavyoona mimi kusaidiana, kusapotiana hivi na hivi.
Da, noma sana. Kweli mtu hadi unafika sehemu hii kuna vitu ambavyo watu wangekuwa havijui. Bana, mnamwona tu sasa hivi anapigana, ameshakuwa mtu ana hela zake sasa hivi, anasupport watu wengine. Umesikia moja ya kisa ambacho amekutana nacho. Alitaka kuuza tablet yake, na ni mojawapo ya vitu ambavyo watu wengi wanavipitia katika maisha. Katika maisha kuna changamoto nyingi sana. So Bro Twaha pia hapo umemsikia vizuri kabisa changamoto aliyokutana nao pia. Ukiachana na hiyo, kuna changamoto gani nyingine ambayo ukikumbuka huwaga na kufanya uzidi kupambana zaidi zaidi ya hapo ulipo?
Ni maisha tu. Ni maisha. Kwa sababu maisha yalikuwa ni magumu sana, na ukiangalia of course mimi sijasoma. Nimesoma nimeishia form 2 na bichwa yenyewe darasani kwa bumbu klati kwa. Yaani alielewi 50 lazi 50 majununi. Umeona? Kwa hiyo na sina vitu vingine. Nilikuwa naigiza kabla ya boxing. Sanaa ikawa ngumu sana.
Nzizo bado hapo najitafuta.
Nilikuwa naigiza, napiga ngoma za asili vizuri tu, malimba napiga, lakini bado paka pagumu sana. Kwa hiyo hususan kilichonipa moyo zaidi ya kupambana ni life. Life ukiangalia na familia kubwa ambayo inanitegemea. Ni tuko 9, alafu mimi ndo wa kwanza. Mbona alafu mwisho wa siku wadogo zangu wananiangalia. Kwa mwisho wa siku nikasema lazima nipambane. Ukiangalia mdingi na kuangalia wewe, mkubwa kuangalia wewe, lazima nipambane. Kwa hiyo mwisho wa siku ndio hivyo tunapambana, wazazi wetu wanatutakia heri.
Kuna wakati nilikuwa upo katika mambo ya music. Tumetoa sasa tuna ngoma ngapi ambazo tushazitoa?
Nesi sijui mbili vile kidogo macho. Sipo serious sana kwa sababu vile ni yani nafanya Kwa, yani, kwa kupenda kitu ambacho uko nakipenda.
For fun. Kwa kupenda, yani unapenda
Unajua ni vitu ambavyo nilishapitia kabla sijatoa. Nilikuwa naimba mimi kwanza kipindi kile cha Msuga Sumu nilikuwa naimba singeli, nilikuwa naimba Bongo Flava. Kwa hiyo ukikuwa katika vipaji nilikuwa DJ. Kwa hiyo vitu vingi sana nilikuwa napitia pitia, nimefanya vitu vingi sana. Kwa hiyo ndio maana hata kama kuimba nikasema bwana siimba kwa sababu ni kitu ambacho kwa kipendaga. Sijaimba kusema labda sasa nataka nionekane mimi kwa msanii, hapana. Sasa nimefanya kitu ambacho nilikuwa nakipenda mimi pia nasema nimefanya. Umeona? Nimeigiza pia hata kwenye movie ya kina Bunji ile.
Nini?
Unaita.
Umeumiza sana mule.
Wao wenyewe wakashangaa kwa baba hatari.
Mwenyewe alikuwa na afu kuna ule
Kwa siku na mimi pia nikamwambia bwana nisaidie kwa sababu ni mambo ambayo kwa nimefanya zamani na siyawezi. Lakini sasa hivi kwamba naweza nikafanya, lakini sidhani kama ukubwa. Lakini zote na nimekutana na kina Wale Salito. Watu ambao Wakina nani, Mamposa ule, Kapoza wale, wote ni majendi.
Na Kalposa. Kalposa, Mamposa ule.
Kwa hiyo wako wananipa nipa key pale bwana, hapo hivi. Nikawa napita nayo.
Sema umeumiza sana mule ndani.
Ndio hivyo.
Na kwa kuna ule mchumba ambaye alikuwa anakupenda yule. Sema sasa umepotea, sikuoni tena.
Vipande vyangu vimeisha.
Pale ushamaliza.
Mimi pale kuisha.
Mimi ngajua utamaliza na Bunji, utamsaidia Bunji pale.
Bunji ataumiza ndani moyo mwenyewe.
Sasa Bunji sasa anaelemewa, unajua hadi nani kashasalitiwa na mchumba wake sasa hivi.
Kwa ni da nikasema hapa angekuwepo bana, angemsaidia, angemsupport mchizi. Umeona, lakini ndio hivyo saizi kashasalitiwa. Na kwa saizi yupo tu na Kaposa, ndio hivyo Kaposa ile mapepe mengi kama ulivyomwacha.
Nani Kaposa?
Kaposa ile mapepo mengi sana. Sawa, unamwambia nini yule ambaye anatazama University Podcast kwa kumalizia pale? Unamshauri kitu gani? Kama tunavyojua kuna hustle nyingi zimepitia, unamwambia kitu gani afanye ili atikiwa afanye nini? Unamshauri kitu gani kwa mtu ambaye anatazama saizi University Podcast pale?
Kikubwa naambia tu no give up. Usikate tamaa. Hata dhahabu madi ing'ae lazima ipite kwenye moto afu ndio ing'ae. Kwa magumu unaopitia yale ndio moto wenyewe. Sawa bwana. Kwa hiyo koma
lazima upambane.
Dhahabu itang'aa.
Da, huyo ni Twaha amemaliza hivyo. So kama umeelewa vizuri, Twaha anakuambia kila kitu ambacho kina unatamani kukifanya lazima upambane. Dhahabu haiwezi kung'aa bila mapambano. Unajua, ukitaka kuipata hiyo dhahabu yenyewe lazima upambane katika kuichimba. So lazima upambane kwa kila kitu, kwa sababu hakuna mtu ambaye atakuja kukukumbusha kwa ajili ya kupambania ndoto yako. So lazima upambane kwa kila kitu, kwa sababu maisha yapo kwa ajili ya kutufunza, na ukikosa leo haimaanishi uruhusiwi kutafuta tena. So elewa kila nyakati yote ambayo unaipitia katika maisha, na iwe ni nyakati ambayo ni nzuri sana kwa ajili ya kukuelimisha ili kesho usikose tena. Na hii ni University Podcast. Kama huja subscribe sasa hivi nakupa sekunde 5 subscribe hapo, lakini pia kama huja follow Instagram nenda ka follow sasa hivi University Podcast, lakini pia kama huja follow TikTok, huja follow Audiomack, kuna vitu vingi sana unavikosa. Leo tulikuwa na mtu mzima Twaha Kiduku, mlingoti chuma, bendera chuma, hakuna kitu kuna sema ngumi jiwe, au sio? Mimi ni Zena Snake, nyuma ya kamera alikuwa Chaza Icon, amemaliza mchongo mzima, lakini pia mwanangu Nel D Popular Blocks amemaliza mchongo pia, umekuwa fresh. Tukutane next time. Hii ni University Podcast. Bye bye.